Inaenda kupewa.
Kulizuka kizaazaa katika barabara ya Kiambu baada ya wahudumu wa tuktuk kusitisha huduma zao na kuifunga barabara hiyo kuonyesha ghadhabu yao kufuatia kutoweka kwa mwenzao anayefahamika kama Samuel Mumo kwa njia ya kutatanisha. Wahudumu hao wanasema Mumo alionekana mara ya mwisho akiwa amebeba watu waliodai kuwa abiria, lakini hakurejea tena. Baadaye watu walipoanza msako walipata tuktuk yake imetelekezwa katika shamba la kahawa la Mboi Kamiti ikiwa na madoa ya damu. Hali hiyo ilisababisha maafisa wa polisi kutoka Kiambu mjini kuingilia kati na kutumia muda wa saa 5 kuwatuliza wahudumu hao kabla ya kufungua barabara.
Wamepata tuktuk hapo na ikapelekwa Riabai. So kwa wakati huu, that is a very active case ambayo hatuwezi fanya nini? Hatuwezi interfere. The more tunafanya haya maneno, tuna interfere na investigation. Inaweza kuwa suspect ako miongoni mwetu, si ndio? Tunajua mpaka signal mara ya mwisho mahali imepatikana, so let the agency ambayo ina investigate investigate.
Pigiwa jana usiku saa 8 za usiku ndio mimi nilipigiwa simu nikaambiwa brother in law haonekani nini. Nikaenda kumtafuta, tumemtafuta huku Kamiti Corner ya Bai huku, tumemwangalia huku, sasa hatumpati. So tunaomba serikali kama iko na uwezo itusaidie, tusaidie kutafuta.
Alipopiga simu akasema kuna watu wanajaribu kumnyang'anya tuktuk, na sisi kama wana tuktuk tukashirikiana jana, tukajaribu kumtafuta mpaka mwendo wa saa 8 ya usiku tukamkosa. Leo asubuhi tumerauka kuandamana ndio tuweze kupata msaada ama usaidizi wa serikali.
Tumepata sim card mbili ya Safaricom na ya Airtel ambayo tumewapatia wanapolisi wa DCI wafanye uchunguzi, kwa sababu hatujui mbona hizi sim card mbili na pia cover ya simu kama zilikuwa za hawa waliomhijack ama zilikuwa zake.
Imebainika kuwa baadhi ya aina za